Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula. Alikuwa kwenye harusi ya mama yake, eti harusi ya mama yake, alikuwa kwenye harusi ya rafiki yake, yeye pamoja na mama yake. Sasa Paula akapewa nafasi ya kuzungumza maneno mawili matatu kwa huyo rafiki yake, kumtakia heri katika ndoa yake na vitu kama hivyo, lakini Paula akashindwa kuzungumza aisee. Paula akaanza kulia pale, akashindwa kuongea kitu kwa rafiki yake, lakini mwisho wa siku akajikaza na akaweza kuongea maneno machache kwa rafiki yake, lakini Paula alishindwa kabisa kujizuia machozi, akaanza kulia. Sasa watu wakaanza kusema kwamba Paula analia kwa sababu anaona rafiki yake yeye kaolewa, lakini yeye Marioo hataki kumwoa rafiki yake, marafiki zake wanaolewa, lakini Marioo hataki kumuoa. Lakini kuna wengine ambao wanasema hapana, ni analia tu kwa furaha na vitu kama hivyo. Huyu anasema kwani wanaliaga nini wenzetu, au ni wivu wangu tu? Huyu anasema sasa wivu ndo unaweza kukuliza, ila kama ni mtu uliomzoea huwezi kujua haso mlizokuwa mnapitia mpaka anaondoka. Ina maana hautakuwa na uhuru naye tena, yani ndo ameenda hivyo. Nahisi nikiolewa nitalia sana, yani nitaharibu shughuli, sio sitonyamaza kabisa. Huyu anasema kwamba mimi nilikenua mwanzo mwisho, kama nina kichwa harusi ya BFF wangu. Huyu anasema kwamba hata mimi nitalia zaidi ya Paula akiolewa rafiki yangu. So nadhani tuangalie jamani hiyo video.
Mapema sana. Paula, mambo?
Poa.
How are you today?
I'm fine.
Uko vizuri? Ukisimama itapendeza. Ewa. Safi sana. Una nini cha kumwambia dada wa shule? Mima hivyo anaondoka. Dada anaondoka, na akiondoka Mima manake akijiti anakuachia wewe. Au unasemaje Kajala mamangu? Si ndio hivyo? Una nini cha kumwambia dada Mima? On the mic, MC Kato Kisha. Ah. Wow. Patia hagi kidogo hapo. Mean a lot. Ni mengi ambayo anatamani huenda kuyazungumza akikumbuka jinsi ambavyo wamempokea Mima pale shuleni and all that mpaka leo dada anaondoka. Just a word. Thank you, Paula. Yes.
Mi namtakia kila la heri, namwombea akawe mke mwema, mke bora, mpende mume wako.
On the mic, MC Kato Kisha.
Mi nakupenda sana. I'm very emotional, I can't talk yani.
Oh. Wow. Thank you. Aya, asante sana Paula. Tungetamani angalau tungepita meza mbili tatu kila mmoja aongee, lakini naona jinsi ambavyo Mima ni mtu wa upendo, kila meza dada hapa naye anatoa machozi ya furaha. Dada hapa naye ningemsogezea mic lakini anatoa machozi ya furaha. Ma BFF kule ndio usiseme. Jamani. Mima. Mima, upendo wako sio mchezo.